Wa Taala kwa kunijalia kuwa hai siku ya leo na kunipa neema kubwa ya uhai, faragha bimaana nafasi na afya. Neema hizi ninaamini imekuwa sababu ya mimi kuweza kufika katika kijiji hiki cha Baura chenye mambo mazuri kama tulivyoyasikia huko nyuma. Lakini nikushukuru pia Sheikh Luthi kwamba mi Arusha kule mbali na hapa, lakini kumbe umeweza kunifikiria. Naonyesha namna gani umeniweka katika moyo wako ili nami niwe katika jumla ya watakaohudhuria, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuhudhuria jambo zuri namna hii la kiibada. Nimepewa nafasi ya kumkaribisha bosi wangu sababu naamini ile mwaka 2021 Mufti alipoteua makadhi wa mikoa sisi, mmoja katika aliyemshauri, si inawezekana ndivyo pengine Sheikh Talha, kwa sababu ananifahamu, huenda yeye ndo aliotaja hili jina na hisi hivyo kwamba yuko jamaa kule Arusha anaitwa Kiungiza, huyo afaa. Basi nikataja. Basi naamini kikao kile alikuwako cha maamuzi yale, kama vile vile ninavyoamini leo nikiteleza ataambia yule niliyomsema siku ile afaa, afai kabisa, atoke. Basi naweza nikashangaa juu kwa juu, naambiwa basi imetosha. Sheikh kusoma maktaba inayotembea au mawahabi wakisoma hawaelewi, wakisoma hawaelewi. Kama tulivyo sisi tukisomeshwa na mashehe zetu wa tarika, hata kidogo tu tunaelewa, kidogo tu tunaelewa. Hayo walioyasema hawayataki, wanasema namna hawakuelewa kwamba Mtume kasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatun jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lahu. Kwa macho yao ya upofu na kwa roho zao mbaya zimefunga akili, hawakuelewa. Wao walichoelewa kwamba hiyo ndio hadithi inayozuia ndugu yetu Alhaji Luti asiwakumbuke wazazi wake, si yeye na sisi pia. Kumbe hapana, hapana. Hadithi inatueleza sisi tulio hai, hapo tukija kufa mambo yetu yatakatika, ili tuzidishe kufanya mema sasa hivi tukiwa bado tuko hai. Ndio hadithi ilivyosema. Lakini ilikuwa inawahusu wenye kufa kwamba vile wamekufa mambo yao yamekatika. Sasa wao walitakiwa na sisi mawahabi watungoje tufe kama walivyokufa waliotangulia. Sasa wakituona tena kwenye majambo tunarudi kusoma, ndio watuambie Mtume kasema idha mata ibnu adam qata amalu ila mithal, wewe Kiungiza ushakufa unarudi kufanya nini huko? Inatakiwa iwe hivyo, lakini kwa sababu wakisoma hawaelewi, basi ndio hivyo.